Roho ya kukata tamaa inafanya kazi kivipi? Inafanya kazi, haleluya. Naomba hebu niangalie kidogo, fanya hivi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa inafanya kazi namna hii, inakukatisha tamaa usitimize malengo. Na kila wakati kama umekusudia kufanya jambo, ile roho inakuonyesha hauwezi. Kwa hiyo inakukatisha tamaa uachane na kile unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukatisha tamaa mara nyingi huyakata maono ya watu wengi. Watu wengi maono yao yalikatwa kwa sababu ya kukata tamaa. Unaweza kukuta, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kukuta pengine wacha nitoe mfano kama uimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kukuta una uwezo wa uimbaji, na si uimbaji tu, lakini hata Mungu anakupatia neema ya tofauti ya kutunga nyimbo. Ukilala unasikia tu Roho Mtakatifu anakutembelea, unatunga nyimbo, hata unaamka na unaiandika, na hata unaweza kuwa umeandika nyimbo nyingi kupitia vile Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja kinaweza kusababisha hiyo maono isitimie. Ni kitu gani? Ya kukatisha tamaa. Maana kuna maswali itakueleza, okay, hata kama una nyimbo 200, je, uko na uwezo? Unajua hizi zinafanywa na watu wako na uwezo, ama lazima uwe na mtu wa aina hii ndio akusaidie. Na ukiangalia hauna vitu kama hivyo, kwa hivyo unakata tamaa, na ile kukata tamaa basi utasimamisha yale maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa ufanye hautafanya. Tayari uko na mimba, lakini ile mimba haiwezi ikazaliwa kile ambacho umepokea. Ukijua kama maono ni mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kwa sababu unataka kutoa pengine CD ama unataka kuwa mwimbaji, lakini unakuta ya kwamba pengine hakuna mtu wa kukushika mkono, mtu mkubwa wa kukusaidia, lakini huko ni kukata tamaa. Nimekufundisha asubuhi, Mungu anachukua mtu ambaye anatoka chini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii roho ya kukatisha tamaa ni roho ya kukuambia hauwezi. Hebu tukiangalia mtu mmoja anaitwa Yeremia. Yeremia akiwa mtoto, Mungu akamwita, Yeremia, ninakuita. Akasema, Bwana usiniite maana mimi ni mtoto. Lakini sikia Mungu vile anamwambia Yeremia, usiseme wewe mtoto, mimi nilikujua kabla haujaumbika katika tumbo la mama yako. Yaani ujue kwamba maisha yako ni mpango wa Mungu, si mpango wako.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Sema maisha yangu ni mpango wa Mungu, na vile niko kuna kazi za Mungu ndani ya maisha yangu. Mahali nilipo kuna mahali Mungu ananipeleka. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Usije ukasimama mahali na ukajiwekea kipimo ama ukajiwekea kitu cha kukufunga. Ndiposa unaweza kuona kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa kumiliki maradufu pasipo mipaka. Yaani mipaka ni zile boundary ambazo umejiwekea. Yaani ujue kwamba Mungu ako zaidi ya kile unakiona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atafanya zaidi ya kile unakiona. Mungu atafanya zaidi ya kile unafikiria. Ndiposa katika Waefeso anasema, maana atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo kupita tunawaza. Anaweza kufanya kupita tunafikiria. Anaweza kupita ile ambayo unaota. Yaani Mungu anaweza fanya zaidi.
Amen.
Haleluya. Sema Mungu ni Mungu wa kufanya zaidi. Anapita mawazo yangu, anapita akili yangu, anapita hata ile maombi niliomba. Kuna maombi unaweza omba Mungu akajibu zaidi ya kile umeomba.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaombea pikipiki, Mungu akapitisha hata sikupatie pikipiki akupatie gari. Unaweza kuwa unaombea tu kanyumba kadogo, Mungu akakupitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja wakati nilikuwa nimepata shamba na nataka kujenga. Unajua niliangalia, okay, Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba sikuwa na imani, ni imani nilikuwa nayo, lakini nilihitaji tena kupanda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Imani nilikuwa nayo ni hii ya kwamba hata kwa udogo wangu Na uchache ambao nilikuwa nayo na ile shida nilikuwa nayo ingenitosha kuitengeza nyumba ya mgongo wa tembo. Yaani nitengeze room moja na yaani uingie ndio sitting na bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa maono yangu. Lakini nashukuru nikakutana na ndugu mmoja akaniambia, "Pastor, unataka kujenga ndio? Hebu jenga nyumba ya ndoto yako." Akaniuliza, okay, sasa hivi una pesa ndio, lakini kama leo ungeangushiwa pesa ungejenga nyumba hii ya mgongo wa tembo? Nikamwambia hapana, ningejenga nyumba ya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia basi wewe anza kujenga nyumba ya ndoto yako, na hata kama utajenga rumu mbili uache, lakini una ramani ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, wakati nikamwambia na ni kweli, wacha basi nitengeze ramani ya ile ndoto yangu. Nikachora hiyo nyumba, nikachora. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nataka nyumba ya 3 bedroom, master bedroom kubwa kama hii kanisa, yani kikaa ingine naweza fanyaga mazoezi. Haleluya. Yaani hiyo ndio ilikuwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikatengeneza. Lakini nilipochora, wacha nikwambie, Mungu halali. Sema Mungu halali jamani. Kile Mungu alinifanya, alinishangaza. Nilienda nikanunua matofali kule mtoni. Matofali kama 2000 yale ya kuchoma. Nikasikia tu mtu amekuja, "Pastor, hii matofali wacha nikumwagie kama matofali ile ya nikumwagie mawe ya kujenga. Sasa kama tumejenga nao church." Bwana Yesu asifiwe. Na tukaendelea. Yaani nikaanza kuona lile jengo linajengeka lile la ndoto yangu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa sasa hii ndoto imeongezeka, nataka nikorogee niwe na ghorofa juu. Haleluya. Yaani niwe nikiomba nafikia Mungu haraka sana. Unajua watu wako na ghorofa nafikiaga Mungu haraka sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tupatie Yesu makofi mazuri. Wacha tuachie hapo, hizo ni ushuhuda. Tuingie katika neno la leo. Tuanze neno mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tujifundishe, ni bado tunaendelea na somo letu la asubuhi, lakini sehemu ya pili, jinsi ya kushinda roho ya kukata